Ubaya Ubwela. Na sasa ni ubwaya, ni ubaya, bado ubwela hatujafika. Sasa tunazungumzia ubaya tu. Majina yetu Afinidi Steven ni mdau mkubwa sana wa Simba Sports Club kwa Katavi Mpanda mjini. Of course huwa ni mchezaji mzuri, mchezaji mzuri na anafanya kazi yake kwa namna alivyo kuwa na uwezo ule pale, japo sisi kama mashabiki wa klabu ya Simba tumeona akifanya kazi vizuri kwa nafasi ambayo anapewa na mwalimu na anaitimiza vizuri kwa nafasi yake.
Okay sawa. Ubora wa Simba ya mwaka huu unachagizwa na kitu gani?
Ubora wa Simba kwa msimu huu wa 2024/25, of course tunawashukuru viongozi, sawa, mfadhili wetu Bwana Mo Dewji na mashabiki kwa ujumla kwa kutusaidia kusajili wachezaji wazuri, lakini pia ule umoja, mshikamano, sawa, kuwa na kocha mzuri ambaye tunashukuru na timu yake kwa ujumla amekuwa na muunganiko mzuri kwenye dressing room, labda kikaa kizungumza wanakwenda pamoja. Tunashukuru matokeo yenyewe tunayaona kama mashabiki na tunafurahia katika hilo.
Okay sawa. Nini kifanyike ili kuzidi kudominate ligi ya Tanzania kwa upande wa Simba?
Of course ligi ni ngumu by the way. Ligi ni ngumu, timu zinajiandaa na timu zote zinapata sponsor kwa wafadhili mbalimbali ambao inapeleka ligi kuwa ngumu. Ukiwa mfano kama timu ya Tabora United ni timu ukiangalia ni timu ya daraja la chini sana kwa renki, lakini imekuwa na wachezaji ambao ni classic player kutoka international mataifa mbalimbali wako pale timu ya Tabora United. Kwa hiyo wamekuwa wakiwa ushindani mkubwa. Kwa hiyo timu kama Simba isichukulie rahisi. Ligi ni ngumu, tunaomba tu kocha, wachezaji, viongozi kwa jumla na mashabiki tuungane pamoja, tusilizike na matokeo haya kwa sababu ligi ni ngumu na ligi inaendelea. Kwa hiyo watu tuna umoja, wafanye bidii wachezaji, lakini pia na viongozi watimize majukumu yao kama viongozi. Kocha naye atengeneze discipline ya wachezaji na benchi zima la ufundi na watafanya vizuri.
Okay. Kocha Pedro ataifikisha Simba nchi ya ahadi?
Yes, tunaamini hivyo, lakini mpira na mambo mengi, ndugu mwandishi, mpira na mambo mengi, lakini tunaamini kwa neema ya Mungu, kwa sababu tunaona mwanzo mzuri umeanza mpaka sasa timu inaongoza ligi kuwa na pointi zaidi ya 20 na ngapi, lakini tusirizike na haya kwa sababu ligi bado inaendelea na timu zinajipanga, timu zimekuwa na uwezo kidogo wa kifedha, zinaweza kucompete katika kusajili wachezaji wazuri na wenye viwango vikubwa. Kwa hiyo lote linaweza kutokea katika mpira, lakini tunaamini timu yetu msimu huu itafanya vizuri.
Mchezaji upi wa klabu ya Simba ambao kwa upande wako unaona kabisa kwamba hii ndo ngao ya Simba kwa kipindi hiki?
Of course wachezaji wote ambao wamesajiliwa tunaamini wamesajiliwa katika viwango vizuri. Sababu mchezaji mpaka kuitwa timu ya Simba manake uongozi umekuona unaweza kusaidia timu. Lakini ukimzungumzia goalkeeper Bwana Kamara amekuwa ni sehemu ya mafanikio ya timu ya Simba, japo anapata changamoto hapa na pale, lakini tunaamini yule goalkeeper kwa kushirikiana na timu kwa ujumla, sawa, waweza kufanya vizuri zaidi yani.
Okay, sawa. Tukija upande wa msemaji wa klabu ya Simba ambao ni Ahmed Ally, ni neno gani ambalo waga akilitamka kama mshabiki wa klabu ya Simba una enjoy?
Ubaya Ubwela. Na sasa ni ubaya, ni ubaya, bado ubwela hatujafika. Sasa tunazungumzia ubaya tu.
Labda msemaji ashai kukuboa au kukuuzi kwa neno lolote ile aliloongea mpaka ukasema sasa mbona kama semaji kama anaanza kupotosha umma mbona?
Semaji bwana, mimi binafsi nampa saluti. Nampa saluti, anafanya kazi yake vizuri kwa nafasi yake. Of course ni binadamu by the way, ni binadamu ana mapungufu yake, lakini for myself ninam appreciate, nampa saluti bwana semaji Ahmed Ally, anafanya kazi yake vizuri. Anakuja na slogan kila msimu. Anakuja na slogan mbalimbali ambazo zinachagiza hamasa kwa mashabiki. Kwa kweli nampa saluti, aendelee hivyo. Mungu amjalie afya njema. Tuone tufikishe wapi bwana Ahmed Ally.
Okay, sawa. Kwa kitendo ambacho kilichofanyika cha mashabiki wa Simba kuvunja viti, wewe kama mshabiki unakizungumziaje kitendo kile?
Of course kimahali kitendo kile si cha kiungwana. Nadhani pale tu mashabiki wenzangu wa Simba walishindwa au walikosa uvumilivu kuhimili ile hali ambayo ilitokea pale baada ya ile goli kuifungwa na bwana nani Kibu Dennis. Walikosa uvumilivu baada ya kuona wale mashabiki wa timu pinzani kuanza kuwapa vitu ambavyo Si vya kiungwana katika mchezo, walikosa uvumilivu na kufanya vitu kama vile pale ambavyo katika michezo unajua mpira ni burudani. Ni burudani ambayo inakutanisha watu tofauti tofauti. Sasa kwa ile hali ya wale Waarabu kufanya vile vurugu, nadhani mashabiki walikosa uvumilivu. Kesi kubwa ilikuwa ni kukosa nini? Uvumilivu.
So lilikuwa ni jambo la busara tuje hapo.
Of course kuzungumza busara, busara ina determine mambo mengi. Mambo mengi ndugu mwandishi, busara ina determine mambo mengi, lakini pia kupokea hali ambayo imetokea kwa wakati ule. Sawa, watu walishindwa kukosa uvumilivu. Of course busara pale ilipungua.
Na ni nini hasa kifanyike? Maana ile pale hali imekuwa ni endelevu kwa mashabiki wa Simba kung'oa viti. Nini ambacho kifanyike kwa upande wa mashabiki ili kuzuia walau hali kama zile kutoendelea kutokea?
Sio endelevu, hii ni mara ya pili. Sawa, wingi unazana mbili kimsingi. Lakini ili kukomesha hali ile pale inahitaji sana muda. Muda, lakini pia tuiombe serikali pamoja na viongozi wa TFF waendelee kutuvumilia mashabiki, kwa sababu swala hili linahitaji muda mrefu sana. Sababu pale anaenda watu wa kaliba tofauti tofauti pale uwanjani wenye uwezo wa kuhimili na sio uwezo wa kuhimili. Lakini pia mtu anakwenda pale mentality yake katika mchezo ule pale, hujui amekuja katika hali gani. Sasa kama amekwenda pale na spirit kichwani, labda ashachanganya kidogo kichwa, unaona? Kwa hiyo ku maintain ile hali ni ngumu kidogo, ni ngumu kidogo, lakini tuombe serikali, TFF, viongozi wote, Karia na benchi lake ile pale waendelee kutengeneza mifumo mbalimbali kwa ajili ya kudhibiti mambo kama ile pale. Lakini kama viongozi pia wa vilabu mbalimbali waendelee kutoa elimu kwa mashabiki kuweza kuvumilia hali kama zile zinazotokea uwanjani, hasa wakati wa michezo migumu kama ile pale ilikuwa juzi.
Okay, sawa. Neno lako ni lipi au jicho lako ni lipi kwa mashindano ya mwaka huu? Je, mnaenda kunyenyua mikono juu kwa maana ya kunyenyua kombe?
Of course, yes, tuna asilimia zaidi ya 60. Kusema asilimia 100 nitakosea kwa sababu mpira wa miguu na mambo mengi. Mpira wa miguu na mambo mengi, kuna kupata matokeo ya aina tofauti tofauti, kuna kudraw, kushinda na kufungwa pia. Huwezi kusema asilimia 100 kwa sababu ligi bado inaanza kwanza, hata amini raundi ya kwanza ndio inaelekea mwishoni. Kuzungumzia saa hizi sio rahisi, labda at least mechi 4 before mpira ligi kuisha unaweza kusema kuona taswira kwamba imekaeje, kasema kwamba kwa msimu huu tunataka kunyanyua mikono kwa ajili ya kufurahia ubingwa. Kwa sasa bado mapema sana, lakini klabu ya Simba inakwenda vizuri na mwendelezo mzuri, inapata matokeo. Yenyewe ni mashahidi, mnaona kabisa tuna asilimia zaidi ya 60.
Mbona kwa kauli hiyo ni kama unawaogopa Young Africa ambao ni wapinzani wenu wa karibu.
Yes, Yanga ni mpinzani. Mimi simwogopi Yanga. Yanga ni timu nzuri, wachezaji wazuri, wanapitia kipindi fulani ambacho ni cha mpito tu. Sasa katika kipindi hiki ambacho tunapata matokeo tofauti tofauti, na ukilifaa mwandishi, sisi mashabiki wa timu za Simba na Yanga, hizi timu za kulisi, tunatamani sana siku zote tuwe na furaha. Hatutaki changamoto zitokee. Sasa katika mpira kama nilivyosema, kuna mambo mengi. Uweze ukadominate. Sasa mfumo wote mzima wa ligi wewe unafurahia tu, unafurahia tu, unafurahia, hapana. Kwa sisi mashabiki wa timu zote Simba na Yanga tujifunze kukubali. Kuna wakati unafurahi, kuna wakati lazima utalia. Ndivyo mpira ulivyo. Huwezi kuwa siku zote tu wewe unapata matokeo, unapata matokeo, hapana. Timu kubwa duniani zinapata matokeo mabaya. Ukiangalia hata Man City, wakabia mechi 5 6 mfululizo, wanapata matokeo mabaya. Sasa kwa sisi mashabiki wa timu za Simba na Yanga lazima tukubali kwamba kuna wakati utafanya vizuri, kuna wakati utafanya vibaya. Rai yangu tuwape hamasa wachezaji wetu, tuwapongeze. Wanapofanya vizuri tuwapongeze. Sio? Hata kufanya vibaya pia tuwapongeze, kwa sababu ni sehemu ya nini? Ya mchezo au sehemu ya matokeo katika mpira.
Okay, asante.
Shukrani sana.